Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka siku ya jana bwana, tulizungumza kuhusiana na issue ya NANDY na dada wa kazi, kwa sababu nadhani utakuwa unakumbuka kwamba NANDY siku ya jana aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka picha ya mfanyakazi wake wa ndani akiwa amekaa na akaandika pale caption ambayo inaonekana kama vile ni malalamiko kwamba haamini ambacho huyo dada wa kazi amekifanya kwake, jambo ambalo likaanza kufanya watu waanze kuhisi kwamba huenda huyu dada wa kazi labda anataka kuvunja ndoa ya NANDY, ndio maana NANDY ameshindwa kuvumilia mpaka kuyaleta haya mambo mtandaoni, kwa sababu ni kwamba wakahisi kwamba labda Billnass anaruka na huyu binti. Hizo ndo zilikuwa tetesi za mwanzo kabisa, habari za awali ambazo zilikuwa zimesambaa huko mtandaoni. Umeona bwana. Sasa baada ya muda kupita kidogo, NANDY akaja akaachia ngoma, ilikuwa kumbe ni kiki au maandalizi ya kutengeneza attention kwa ajili ya kuachia project ya video, official music video ya wimbo wa Totorimi, moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana kutoka kwa NANDY. Humo ndani bwana yuko NANDY na Billnass ambaye ni mumewe. Ngoma ni kali, video ni kali, na idea ambayo NANDY ameitumia katika hiyo video kumbe ilikuwa inamuhusu huyu dada wa kazi, kwa sababu huyu dada wa kazi ametumika kama video vixen katika hiyo ngoma. Kwa hiyo ndo maana akaamua kutengeneza kiki ambayo inahusiana na huyu dada wa kazi, na kweli amepata attention na ngoma sasa hivi iko on trending na inafanya vizuri sana, na wadau pia wameipokea kwa haraka. Wadau wameipokea vizuri, wameona kwamba ni ngoma kali, lakini kikubwa zaidi ni kwamba huyu dada wa kazi wa NANDY bwana amepata umaarufu, anaitwa Memo by the way. So huyu Memo, dada wa kazi wa NANDY, amepata umaarufu mkubwa sana sasa hivi, page yake imefunguliwa na ina followers wengi kutokana tu na kuonekana katika hii video na kiki ambayo NANDY alikuwa ameitengeneza. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Memo amekuwa maarufu kweli kweli kutokana tu na kwamba ametumika katika hii video ya Totorimi. Kwa hiyo Memo wa NANDY amejizolea umaarufu Instagram baada ya video ya Totorimi kufanyika, umeona, au kutokea akiwa yupo humo. Kuna page hapo amekuja ameandika kwamba bwana beki tatu wa NANDY amejizolea umaarufu mkubwa kwenye mtandao wa Instagram toka alipofungua akaunti rasmi ya Instagram. Memo ameingiza followers 12,000 na zaidi ndani. Hii ni baada tu ya kuonekana kwenye video mpya ya Totorimi ya NANDY pamoja na Billnass. Umeona? Lakini habari kamili wanasema kwamba huyu dada amepata umaarufu ghafla na watu wengi sana sasa hivi wamekuwa interested na yeye kumfuatilia kwa karibu na vitu vingine kama hivyo. E bwana, unaambiwa kwamba msanii wa Bongo Flava NANDY amezua mjadala mtandaoni baada ya kumtambulisha dada yake wa kazi Memo kupitia video yake ya Totorimi. Video hiyo iliyoachiwa Oktoba 9 iliandaliwa na promo ambayo iliibua sintofahamu kwa mashabiki na wengine wakihisi kwamba huenda Memo amevuruga ndoa ya NANDY na Billnass au hata amemdhuru mtoto wao Naya. Mwezi Agasti, Memo alijizolea pia alikosolewa kutokana na muonekano wake wakati wa sherehe ya kuzaliwa kwa Naya, ambapo mashabiki walidai kuwa NANDY hampi matunzo mazuri. NANDY alijitetea na kusema kwamba Memo ana maisha mazuri na hata alikuwa akisoma maoni yao kupitia simu yake ya iPhone macho matatu. Lakini swali kubwa lililobaki ni je, Memo alikuwa anasoma kupitia akaunti gani akiwa anaingia Instagram rasmi mwezi huu Oktoba? Kuna mtu ameandika hivyo. So wakaendelea kusema kwamba licha ya maswali hayo ni kwamba Memo amegeuka kuwa star kwa muda mfupi tu ndani ya masaa 18 baada ya video ya Totorimi na akaunti yake ya Instagram iliyokusanya wafuasi zaidi ya 14,000 na bado watu wanaendelea na inaendelea kukua kwa kasi. Tukio hili linaonyesha jinsi mitandao ya jamii inavyoweza kubadilisha maisha ya mtu ghafla. Hata wafanyakazi wa nyumbani kama Memo, maisha yake yamebadilika sasa hivi amekuwa celebrity. Umeona, kwa hiyo kuonekana kwa huyu binti katika hii video ya Totorimi tayari ameshakuwa celebrity na ukurasa wake wa Instagram bwana umepata followers wengi. Umepata wafuasi wengi sana kutokana tu na kwamba ameonekana katika hiyo video. Lakini pia video hii bwana imemwonyesha huyu binti akiwa kama dada wa kazi, lakini ana boyfriend wake ambaye ni bodaboda. NANDY na Billnass wanatoka, wanamwacha yeye nyumbani, boyfriend wake anakuja, wana have fun. So hivyo ndo video maudhui yalivyo. Umeona katika hiyo video ya Totorimi.
Kitu ambacho watu wamependa, wameona ni ubunifu wa hali ya juu of course, na chupa kweli limenyoka. Sasa hiyo pia ni watu wamesema kwamba bwana NANDY ameonyesha ubunifu wa hali ya juu. Watu wengi sana of course wamemsifia kwamba NANDY ameonyesha ubunifu wa hali ya juu katika kutengeneza sintofahamu ambayo mwishowe imekuja kuwa ni mkakati mzuri kabisa wa kisanaa na uuzaji wa wimbo wake mpya wa Totorimi akiwa amemshirikisha Billnass humo ndani. Kwanza kabisa NANDY ni kwamba jana, kama mnakumbuka vizuri, aliposti picha ya maandalizi aliposti picha ya msaidizi wake wa kazi wa ndani anayeitwa Memo akieleza hisia za mshangao na huzuni kwamba hawezi akaamini alichokifanya, ambapo ilisababisha mashabiki wengi kubaki na maswali kuhusiana na kile kichwa cha habari, nini kimetokea. Hata hivyo ni kwamba baadaye bwana wakaamua kutoa hiyo video ambayo ilikuwa ni utambulisho wa video mpya kabisa ambapo Memo amecheza humo ndani kama Vixen. Ujanja wa NANDY na timu yake ulijenga na ulilenga kuvuta hisia za mashabiki kwa hali ya kuto kutegemea, na kisha wakaja kuwashangaza kwa kutoa video ya Totorimi ambayo ilimpatia Memo umaarufu wa ghafla kama tulivyozungumza hapo awali kwenye mitandao ya kijamii. Uamuzi wa kumtumia Memo kwenye video hiyo pamoja na utangulizi wa kutatanisha uliwapa mashabiki fursa ya kuhusika zaidi na kujiona kama vile ni sehemu ya maisha ya NANDY. Hii inaonyesha jinsi NANDY anavyoweza kuwagusa mashabiki wake kupitia mziki na maisha yake binafsi. Umeona bwana. Kwa hiyo credit nyingi sana kiukweli zimeenda kwa NANDY, yani kwamba NANDY ametisha kweli kweli kwa kitu ambacho amekifanya, ubunifu, tricky na kiki kali ambayo amekuja nayo katika ngoma hii ya Totorimi. Kiukweli sasa hivi ngoma bwana imepokelewa vizuri sana, na of course wakati ngoma imepokelewa vizuri, dada wa kazi Memo anazidi kutrend, anazidi kuwa star na page yake ya Instagram imepata followers wengi sana. Sasa vijana bwana, msije mkaenda kumlagai binti bwana. Mwacheni binti afanye kazi na mambo mengine yaendelee. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo comments zimekuwa ni nyingi, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ubunifu ambao NANDY ameufanya. Bwana kuna mtu anasema kwamba bwana huu maarufu gani jamani, ila wabongo eti maarufu ghafla, mbona bado? Kuna mtu anasema bwana akiacha kazi anapokonywa na hiyo akaunti ya Insta. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo kwa sababu kwamba ila kusema ukweli NANDY amemsaidia sana huyu dada, anakuwa brandi sasa hivi kwa sababu bwana tayari ameshakuwa NANDY Festiboni. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana mnataka kusema kwamba huyu dada naye pia amekuwa star sasa hivi, kwa sababu bwana nyie mbona hamja mention huyo dada tumfollow, watu watakaoanze kumfollow katika akaunti yake ya Instagram, kwa sababu amefungua akaunti na tayari inakimbiza kweli kweli huko mitandaoni. Inaitwa Memo nadhani bila shaka. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje idea ambayo ameitumia NANDY katika kutoa video yake mpya ya Totorimi kumtumia dada yake wa kazi wa ndani, lakini pia vile vile unazungumziaje umaarufu ambao huyu dada ameupata wa ghafla namna hii? Weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.